Upendo sana, kwani na mimi simfurahishi katika somo lake ili nifaulu, eh? Kwa sababu wewe una upendo na watu pia watakutendea upendo. Upendo unaanzia mioyoni mwetu, upendo unaanzia rohoni mwetu. Hata pale nyumbani unaanzia kufundishwa na wazazi wako upendo. Lazima wazazi wako wawe na upendo ili na wewe baadaye uwe na upendo. Amen. Tunatakiwa tufundishwe na wazazi kuwa na upendo. Kama wazazi wenyewe hatufundishi kuwa na upendo, kidogo tu umeshafukuzwa, umeambiwa usije hapa kulala, kidogo tu umeshapigwa, kidogo tu watoto wenyewe watakuwa wanakuchukia, anasema hapana, mimi sasa nikavumilia, bora tu nijiue. Sasa ile baba zinaonyesha hizi. Kwa sababu gani watu wanajiua? Kwa sababu gani watoto saa ingine wanajiua? Haujiuliza, lakini iko jibu, ni kwa sababu hawaonyeshi upendo. Kuna watu wengine wanaamua kujinyonga, wanaamua sijui kufanyaje ili tu wajiue kwa sababu hawaonyeshi upendo. Lakini ukiwa unaonyesha upendo, hata nyumbani kwenu mtakuwa mnaishi kwa furaha, kwa amani. Yaani hamna kupigana pigana, hata sijui vurugu vurugu wala mafarakano wala manini, hamna. Kutakuwa tuna amani katika familia yenu, na hata Mungu pia atawabariki, mtainuka kiuchumi, kijamii, jamii itakuwa inawapenda. Amen. Tunatakiwa kuwa na upendo.
Ya kwanza, kuboresha mazingira ya kuabudia. Tunaomba sehemu yetu ya kuabudiwa iboreshe ili iwe salama, safi, yenye nafasi ya kutosha na mazingira yanayofaa kwa watoto. Mazingira mazuri yatatupa utulivu wa kuabudu na kujifunza neno la Mungu kwa furaha na umakini zaidi. La pili, kuboresha sehemu ya mafunzo. Tunaomba kuwe na vifaa vya kisasa vya kufundishia ikiwemo ubao wa kufundishia pamoja na vifaa vingine vitakavyorahisisha ufundishaji wa kuongeza uelewa wetu wakati wa masomo ya Biblia. Namba tatu, kuongeza walimu wa huduma ya watoto. Tunaomba idadi ya walimu iongezwe ili iwe ya kutosha kuhudumia watoto wote. Pia tunaomba watoto wagawanywe kulingana na rika na umri wao ili kila kundi lifundishwe na mwalimu anayelingana na mahitaji ya umri huo. Hii itasaidia kila mtoto kupata uangalizi wa karibu, kuelewa mafundisho vizuri na kushiriki kikamilifu katika shughuli za ibada. Namba nne, uratibu wa chakula na vitafunwa. Kwa kuwa ibada na vipindi vya mafunzo mara nyingi huchukua muda mrefu, tunaomba kuwe na utaratibu wa chakula au vitafunwa kwa watoto. Hii itawasaidia watoto kubaki na nguvu, afya njema na umakini katika kuwasikiliza na kujifunza neno la Mungu hadi mwisho wa ibada. Mwisho, tunaamini kwamba maboresho haya yataifanya huduma ya watoto kuwa imara zaidi, yataongeza idadi ya watoto wanaohudhuria ibada na kuwasaidia kukua katika imani, maadili mema na kumcha Mungu. Tunaomba viongozi wetu wapokee maombi haya kwa upendo na kuyafanyia kazi kadri Mungu atakavyowawezesha. Tunaahidi kuendelea kuwa watoto wenye nidhamu, heshima na bidii katika kujifunza neno la Mungu. Mungu awabariki viongozi wetu, walimu, wazazi na waumini wote kwa kuendelea kuwekeza katika huduma ya watoto. Kwa kuwa sisi ni kanisa la leo na viongozi wa kanisa la kesho. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Mungu awabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Alma, mstari wangu wa moyo. Marko 7:38 inasema, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka na kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Asanteni.
Bwana Kanisa. Kwa jina naitwa Trinity Maulid Ali, mchungaji wangu Richard.
Kabuka, askofu wangu Jihadi Mbayo, mwalimu wangu Mtumishiana. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Mathayo 5:3-10, naye inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Kwa jina naitwa Devota Samuel, kanisa langu Efatha Boko Makimbilio, mchungaji wangu Richard Kabuka, zoni yangu Shalom, askofu wangu Mary Bernard. Naanza kutaja mstari wangu wa moyo, Yohana 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Gladness Martin Paul Shemsanga, zoni yangu Amani, askofu wangu Mary Ngonyani, Mchungaji Kabuka. Naenda kusema mstari wangu wa moyo, nasema Kutoka 20 mstari wa 16, naye nasema usimshuhudie jirani yako uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Jonathan Isaac. Mchungaji wangu Richard Kabuka, kanisa langu Efatha Makimbilio Boko. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo. Isaya 64 mstari wa 8 nasema, lakini sasa yeye Bwana hu baba yetu, sisi tu udongo, naye mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Mtumishi Joshua Senedi, mchungaji wangu Richard Kabuka, kanisa langu Efatha Boko Makimbilio, zoni yangu Ushindi. Naenda kutaja mstari wangu wa moyo, Zaburi 113 mstari wa kwanza, naye inasema, haleluya, enyi watumishi wa Bwana, lisifuni jina la Bwana, jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Asanteni.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Jessica Joseph, mchungaji wangu Richard Kabuka, askofu wangu Mary Bernard, zoni yangu Shalom, mwalimu wangu Mtumishiana. Naenda kusema mstari wangu wa moyo, Zaburi 117 mstari wa kwanza na wa pili, nao nasema haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu na uaminifu wake kwetu ni wa milele. Asanteni.
Kwa jina naitwa Everett Japhet Stanley. Naenda mchungaji wangu Richard Kabuka, naenda kutaja mstari wangu wa moyo Mathayo 7:7, nayo nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Asanteni.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Gift Joseph Gerard. Kanisa langu Efatha Boko Makimbilio. Mchungaji wangu Richard Kabuka. Askofu wangu Mary Ngonyani. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Zaburi 35 mstari wa kwanza na wa pili unasema, E Bwana, utete nao teta nami, upigane nao pigana nami, shika ngao na kigao, usimame usaidie.
Anapita.
Unataka nini? Unataka nini?
Nataka kuona.
Pokea kuona.
Hatimaye nimeona. Nimeona.
Nenda kwa mkwani kajionyeshe kama wewe umeona.
Nataka nikufuate.
Nenda kajionyeshe kwa mkwani kama Nenda kajionyeshe kwa mkwani kama wewe umeona. Hodi naingia, habari kuwapatia. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa
Sasa nimeelewa, wote tumshangilie Bwana.
Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha ya Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, apenda watu, apenda watu, haleluya. Mungu ni pendo, Mungu ni pendo. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii namtumikia. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu, haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Makofi ya shangwe, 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 shangwe kwa wazazi ambao mmefika. Hivyo ndio vitu ambavyo watoto walijifunza. Kilichobakia ni kufurahi, kula, kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katibu.
Tushangilie kwa vigelegele na nderemo kwa ajili ya tushangilie Mungu, mwalimu wao. Shangilieni mwalimu kwa kazi nzuri aliyoifanya, amefanya kazi iliyo nzuri. Lakini pia nimshukuru Mungu sana, ibada hii ya watoto imekuwa ni nzuri na njema sana, imekuwa na mafundisho makubwa, kwa sababu amri kubwa ni upendo, na wao wamefundisha kwa habari ya upendo. Hebu tushangilie kwa ajili ya upendo. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Wakuelewe na upendo. Ili ufaulu masomo lazima uwe na upendo, si ndio? Mungu wa mbinguni awabariki, aendelee kuwatunza, aendelee kuwakuza, aendelee kuzidisha upendo kwenu, mkue mkiwa na upendo. Wazazi, kama mlivyokumbushwa, upendo kwa watoto ni wa muhimu, kwa maana wanajifunza kutoka kwetu. Kama wewe hujaonyesha upendo, na yeye hawezi kuwa na upendo, lakini utakapomuonyesha upendo na mjenga na upendo, akija kanisani na upendo, akienda popote anakuwa na upendo, basi na jina la Mungu linatukuzwa, kwa kuwa Mungu wetu ni upendo, si ndio? Haleluya. Mungu wetu ni upendo na sisi tuwe na upendo. Basi niwashukuru sana, nishukuru ratiba nzima jinsi ambavyo imeenda kwa wakati. Mungu na wabariki. Tusimame tuombe na kushukuru kwa ajili ya ibada hii ya watoto. Kwa ajili ya ibada ya Baba wa mbinguni Yesu Kristo, wewe uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, tunalitukuza jina lako na kulihimidi jina lako kwa ajili ya siku hii njema, siku nzuri ambayo ni siku ya maadhimisho kwa watoto wetu. Tunakushukuru Baba wa mbingu na nchi kwa sababu wewe umewapa akili nzuri. Asante kwa jinsi unavyowatunza, asante kwa jinsi unavyowalea, asante hata kwa ajili ya yale yote ambayo wamejifunza. Tunakushukuru e Bwana, hata yale waliojifunza yakakae ndani yao, yakaendelea kuwakuza na kuwafanya watu wakuu, ukawatunze zaidi katika masomo yao Bwana, uwe pamoja nao, katika malezi yao uwe pamoja nao, wakakue katika jamii nzima. Tunalinua jina lako kwa ajili ya wazazi wao. Wape neema za watoto katika maadili yaliyo mazuri, wape neema ya kuwakumbatia vema sawasawa na mapenzi yako, ili waweze kukua katika upendo na waweze kukua katika wokovu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru, amen.